KTN News.
Na mtazamaji, hayo yakiarifiwa, watu wawili wamepoteza maisha baada ya wanakijiji wenye ghadhabu kuvamia kampuni moja iliyokuwa ikijengwa kijijini Lumba Kobong, Asembo Mashariki, eneo la Rarieda, wakipinga shughuli zake. Kizaazaa kilianza wakati vijana walivamia mkutano wa kukusanya maoni ya umma ambao ulikuwa umeandaliwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo kuhusiana na shughuli za kampuni hiyo ya Kichina ya kuchimba madini. Vijana hao wanadaiwa kuvamia kampuni hiyo na kushambulia wafanyikazi waliokuwa ndani na kusababisha maafa hayo.
Kuna ukweli wenye walikuwa nachimba na mikono, tulitegea hiyo mali kukula kwa miaka mingi sana hadi na wajukuu wetu. Lakini watu wa China wakikuja na zile mashini na wachimbe chini na mashini watawacha zile chemical, na wajukuu wetu hakuna mali yenye watoto wetu wajukuu wetu watakula.
Mtazamaji.